Kazi ya kusurubia marehemu.
Imekuwaje kwanza? Kama unakumbuka ilikuwa mida ya saa ngapi?
Tukio mimi nimepigiwa simu saa 11 kwamba mjomba wako amevamiwa, amekatakatwa na mapanga.
Mm. Mm.
Inabidi nije, lakini licha ya hiyo kuna mtu alimfuata,
Mm. Mm. Mchana ilikuwa.
ilikuwa ni juzi,
Mm.
alimfuata mgonjwa pamoja na marehemu kwamba anadai yeye kuna vitu ameibiwa, kwamba wao wamebeba.
Mm. Mm. Mhm.
Jana tukaenda tukamfuata mlengo kwamba bwana, huyu marehemu na mgonjwa hawa hawana tabia hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Akasema yeye hataki maelezo, kwanza tunampigia kelele kwenye nyumba yake, ila atajua yeye jinsi ya kufanya.
Mhm.
Ndio leo nimepewa taarifa hiyo saa 11 kwamba mjomba wako amekatwakatwa na mapanga pamoja na kaka wako. Nikasema asante.
Mm.
Kaja nikampa taarifa mke wake ameenda kushuhudia, amejionea kilichotokea.
Mm.
Ila anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa kwa mjomba wangu. Basi sina.
Na wewe ulienda kabisa mkiwa na mjomba na wewe kwenda kumwambia bwana sio wahusika hawa, na yule
Nilienda akawa mkali, akasema mimi bwana, yani cha kufanya sina, ila nitajua mimi jinsi ya kufanya.
Walishaikuwa na ugomvi nyuma, siku za nyuma, kabla hajafanya tukio hili?
Ugomvi
Mm.
ni kwamba wale walikuwa wanahisiwa wamebeba vitu mule ndani kwa huyo waliokuwa
Mm.
wanagombana. Na kufikia jana tukaenda tukiwa watatu, mimi, huyu marehemu pamoja na huyu mgonjwa, kwamba bwana, mimi nikaenda kuongea kwamba hawa watu hawana tabia hizo.
Mm. Pole pole sana.
Wahusika wa tukio hili wewe unafahamu nani?
Wahusika wa tukio mimi naona ni yule yule aliyesema kwamba mimi nitajua jinsi ya kufanya.
Mm.
Na jana tulienda
Na mlienda jioni, usiku ndo anafanya hayo mambo.
usiku, ndio tukio limetokea. Na laiti mwenyewe ningekuwa kule kule chini, kwa sababu nilikuwa namuuguza mjomba wangu, alikuwa anaumwa baada ya ugomvi wa kifamilia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi ningekuwa nipo kule chini, sijui nini kilikuwa kimetokea juu yangu. Na sina mengine, ndio hilo.
Pole sana.
Pole sana. Tumalize na mwenyekiti.
Mkazi wa Surubia.
Mm.
Ndio, mimi ni jirani wa huyu marehemu aliyofariki, aliouawa siku ya leo.
Mm.
Mm.
Kwanza kabisa nilisikia sauti siku ya huyu marehemu nikiitwa ili nikatoe msaada. Baada ya hapo nilifungua mlango nikafika sehemu ya nyumbani kwake, nikakuta kuna watu wawili ambao nao ni majirani.
Ndio.
Wameshika mapanga na wanasulubishwa mmoja na ambaye ni ndugu yake na huyu marehemu. Baada ya hapo nikashindwa nguvu kwamba namna ya kufanya ili niweze kuwadhibiti. Nikatoka hapo nikaenda nyumba ya pili kumwamsha ndugu mwingine tupate nguvu tuone namna ya kuweza kuwaokoa wenzetu. Jitihada nikamwamsha jamaa yangu pale, baadaye jitihada ikawa imeshindikana, maana nilikuta wamesha wakatakata mapanga na nini. Baada ya hapo tukatishiwa na sisi maisha, ndio ikawa hivyo.
Okay. Na wewe uko kwa mara ya kwanza ulikwenda peke yako, ili ulimkuta katika mazingira gani na nini alizungumza ama alikuona au hakukuona ambaye alifanya tukio la eneo?
Huyu marehemu alikuwa kwa ndani, maana kafungua mlango kwa nje. Wakati huo huo huyu mwingine alikuwa anasulubishwa kwa nje akatakatwa mapanga.
Kwa hiyo huyu wa ndani sikumuona kwa muda ule, nilikuja kumuona baada ya wao kumaliza shughuli ambayo walikuwa wamenuia nafikiri kufanya. Yeah.
Unafahamu vipi jirani huyu ambaye amepoteza maisha yake?
Ni jirani yangu mwema kwa upande wangu, hajawahi kunifanyia kitu chochote kibaya, na tulikuwa tunaishi salama kama majirani. Ndio.
Alishawahi kusikia kama ashawahi kuwa na ugomvi na mtu ambaye amefanya tukio au kupishana?
Kwa sisi vijana, kwa upande wangu mimi sijawahi kusikia zaidi ya yeye kupishana na mke wake ambaye ni shemeji. Ndio.
Mbali na hapo hakuna.
Ndio. Ni kwamba inapokuwa inatokea shida au tatizo lolote mtu limempata, usipende kuchukulia sheria mkononi. Ilikuwa haipendezi. Ndio.
Kwa kama ni jirani kutoka hapo raia karibu, ambaye sijawahi kusikia kwamba kafanya kitu chochote, lakini kilichokuja kusikitisha ni kwamba baada ya kufukuzwa na mke wake hapa kwa kupigwa, kubondwa na stuli, akaamua kwenda kuishi kule chini.
Mm. Mm. Mm.
Ameenda kwenda kuishi kule, sijaisikia toka ameishi kule, ameishi kule karibu mwaka sasa amemaliza.
Mm.
Sijaisikia ameiba kitu chochote
Mm. Kwa ana mwaka mmoja toka ametengana na
toka ametengana na mke wake na mwaka mmoja. Lakini aliamua kukaa kule na amekaa kule vizuri. Nafikiri kama alivyosema mwenzangu, kwa mimi hajawahi nifanyia kitu chochote, na yule pale kwa mimi nilivyokuwa najua ni raia mwema, sio mtu wa kusema kwamba labda alikuwa na matukio ya ajabu ajabu wala ugomvi, hapana.
Wananchi unawaambia nini sasa? Kwa sababu kuna ni kama kuchukua sheria mkononi kwa kawaida tu sasa.
Kwa mimi ninachowaambia, nasema mtu hata kama umemuhisi kwamba huyu mtu ananifanyia kitu fulani, usichukue sheria mkononi haraka, ni bora ukaenda aidha kwenye uongozi, kwa sababu uongozi upo kwa ajili yako. Ifike muda mtu ukihisi kitu, nenda kwenye uongozi, bwana, mimi nimemuhisi fulani kanifanyia kitu moja mbili tatu. Baada hapo nafikiri uongozi utafanya kazi kuliko ukachukua sheria mkononi yakawa kama haya yaliyokuwa leo.
Asante. Pole sana
Zungumza na mama majina yako.
Sasa.
Kwa majina naitwa Mary Lucas Kisusangi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kiturubi.
Ndio. Mwenyekiti, tukio hili limekukuta ukiwa wapi?
Tukio hili limenikuta nikiwa nyumbani kwangu usiku nikiwa nimelala.
Majira saa ngapi?
Ilikuwa majira ya saa 9 usiku. Nilipigiwa simu nikaambiwa kule chini Mlenge kwa Kipimbi wamekamata mwizi, lakini walivyokuwa napiga simu hawakusema kule chini kwa Kipimbi.
Mm.
Alisema kwa sababu kuna tukio ambalo nilikuwa nimeripotia tarehe 15 ya mwezi huu kwamba kuna kuku zimeibiwa.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wananipigia simu walikuwa wananipa taarifa ya kwamba wamekamata wezi nyumbani kwao.
Mm.
Basi baada ya kuwa mimi nimepigiwa simu, nikaamsha kamati ya ulinzi na usalama mtaa wangu, pia nikaamka na mume wangu tukashuka mpaka eneo la tukio.
Mm. Mm. Mm.
Kutoka nyumbani mpaka kufika eneo la tukio ni para umbali kidogo, lakini kwa jinsi nilivyokuwa nimeelekezwa, niliambiwa kwamba mwizi mmoja tumemfungia ndani.
Mm. Mm.
Basi na mimi nilivyokuwa nawaambia wale kamati ya ulinzi kwamba tufanye haraka tuende eneo la tukio, kwa sababu ilikuwa ni saa 9 usiku, kwa sababu wamesema kuna mwizi mwingine wamemfungia ndani, kwa inawezekana tukamkuta mle ndani. Tukatoka tukaenda mpaka eneo la tukio, lakini kitu ambacho nilikikuta na nilikiona ni tofauti na simu nilivyokuwa nimepigiwa.
Mm.
Kwanza mimi nilipofika pale nilikwenda moja kwa moja kwenye eneo la tukio. Eneo la tukio na maana ile nyumba ambayo inahusika nilikuwa naripotiwa kwamba wameibiwa, kwa hiyo nikajua na mwizi yuko mle ndani. Nilipofika pale nilikuta pako kimya, hapana dalili yoyote kwamba pana mwizi yuko pale au pana dalili ya kuibiwa au pana kitu chochote. Nikatoka pale. Nilipotoka wakati sasa nikaambiwa sio hapa, ni kule chini. Nilikuta kuna watu wako wengi wameshakusanyika pale.
Nikamwambia ni kule chini kwa Kipindu. Wakati sasa ninatoka kuelekea kwenye eneo la tukio, kiukweli nili nani kidogo, baada ya kukuta kuna huyu ambaye anasadikiwa kuwa ni Emmanuel Kiku akiwa amelala pale chini, lakini akiwa ameumizwa sana sana, akiwa na ambaye ndo mgonjwa ambaye ndo yuko hospitalini.
Mm. Huyo ndo mgonjwa sasa. Mm.
Basi nilipofika kusema, mwenyekiti, tunaomba utusaidie kwa sababu sisi tumevamiwa tukiwa tuko ndani, tulikuwa tuko ndani, sisi sio wezi.
Mm.
Wakati naendelea kuangalia pale, nikaambia mtu mwingine yuko ndani ambaye ndo Sefu Mvikilwa kwa jina maarufu la Kipindu.
Mm.
Nikazunguka kwa sababu nilimkuta nje ya nyumba, yule mwingine nilimkuta ndani, tena ndani, sio ndani hapa, ila pale sebuleni palikuwa pametapakaa damu sana.
Mm. Mm.
Ndani kamkuta yuko ndani.
Mm.
Alivyosikia nimeingia, alichosema, mwenyekiti, ninaomba unisaidie.
Mm.
Wamesema mimi ni mwizi, lakini nimepigiwa nyumbani kwangu, chumbani kwangu.
Mm.
Na hata wakati anazungumza alikuwa yuko chumbani, anazungumza akiwa chumbani.
Mm. Mm.
Nikamwambia, au uliiba kweli?
Mm.
Akasema, mwenyekiti, mimi nisinge kudanganya wala nisinge kuficha, mimi sijaiba, wamenipigia chumbani kwangu.
Mm.
Na ni kweli, chumbani alikuwa amelala kwenye mkeka, alafu alikuwa na jeraha kubwa sana kubwa sana maeneo ya hapa, jeraha lilikuwa ni kubwa ambalo limeachia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi hatukuweza kuelewa vizuri. Kwa hiyo wakati tunaendelea kushangaa lile tukio kwamba ni tukio la ajabu, kwa sababu alikuwa kama vile amekatakata kidogo.
Mm.
Tulikuwa tunaendelea kushangaa ile tukio ni la ajabu, nikaona hapana, ile kesi ni iko nje ya uwezo wangu. Nikapiga simu kituo cha polisi, nikampigia mkuu wa kituo cha Ipogolo Afande Mwipa, akaniambia anatuma watu na askari ili waweze kuja.
Mm.
Akasema mpelekeni kwanza hospitalini, wachukueni wampeleke hospitalini.
Mm.
Lakini mimi nikaangalia tukio sio la kumtoa na kuwapeleka hospitalini kwanza.
Mm.
Nikaomba msaada mwingine tena kwa afande mwingine, tukampigia afande Tekia, akatupa namba ya simu ya afande nani OCS wa Iringa mjini, afande Kivuyo, ndo akasema natuma askari waje sasa hivi kuja kuangalia tukio.
Mm. Mm. Mm.
Wakati tuko pale kwenye tukio, Sefu Vikilo alikuwa anaongea sana kwa kuomba msaada, ameniua, aliyeniua ni fulani, aliyenipiga ni fulani na fulani.
Mm.
Ghafla tukashangaa mtu anakoromea, ile kupiga kelele akawa pigi tena kelele, akawa anakoromea, lakini akiwa chumbani kwake
Mm.
pale pale tukawa tunaendelea kunani kwamba tumpe msaada, tufanyeje, tuwakuta kule kupiga kelele na kuomba msaada tena kumekata kabisa. Baadaye wakaja polisi, walinipigia simu, wakawa wamefika eneo la tukio, wakabeba, wakaenda naye hospitalini, tukaenda naye wote emergency kule. Lakini ilivyoonekana baada ya kufika hospitalini, Sefu Mvikilo ambaye ndio Kipindu akawa amefariki, daktari ndio kathibitisha.
Mm.
Lakini pia yule mgonjwa akapelekwa theater kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu alikuwa ameumia sana. Kwa hiyo mpaka ninavyozungumza sasa hivi mgonjwa bado yuko hospitalini, tayari wameshamtoa chumba cha upasuaji, yuko theater, lakini bado hajazinduka, hajapata fahamu.
Mm.
Na taarifa za watu waliofanya tukio hili mpaka sasa zikoje?
Taarifa wa mpaka sasa hivi ninaomba ni iachie jeshi la polisi kwa maelezo zaidi, kwa sababu bado tujapata taarifa zaidi na kitu gani kinachoendelea. Ninaomba niachie jeshi la polisi.
Aliyefanya haya ana familia?
Aliyefanya haya ndiyo ana familia, kwa maelezo ambayo tumeyapewa pale, ni ana familia na familia hiyo ni jirani pale na Kipindu ambaye ndio Sefu, na kwa maelezo nafikiri ndiye, sio nafikiri, ndiye Kipindu aliyemuuzia eneo pale. Kwa hiyo ndiye aliyemuuzia lile eneo akajenga pale, alimkaribisha pale ndio.
Kama alimkaribisha. Sawa sawa.
Kwa maelezo ambayo tumepewa na mashuhuda ambao walishuhudia eneo la tukio kwamba alikuwa ni fulani.
Mhm.
Ndio.
Kuna taarifa pia hizi kuziachilia.
Hapana, unaweza ukazungumza pia kwa sababu inawezekana mimi nikawa na taarifa au nikawa sina taarifa.
Aha. Wanasema kwamba aliyefanya tukio hili pia alikuwa anatarajia kuoa hivi karibuni.
Taarifa ni ndio, na hata ninavyozungumza harusi yake ilikuwa ni ya tarehe 1 na mwezi wa 6, na hata jana aliyefanya tukio, na hata jana kulikuwa na kikao cha harusi yake.
Aliyefanya tukio.
Tunathibitisha hivyo kwa sababu pia nipo kwenye kamati ya maandalizi ya harusi.
Na ulikuwa ukimfahamu kama ni mtu mkorofi au ameshagombana na mtu yoyote au ameshafanya tukio kabla ama aliwahi kuwa ni mtu wa visasi?
Au wa visasi.
Kiukweli, kwa ajili ya usalama wangu naomba nisiongee chochote.
Na vipi kuhusiana na marehemu, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Marehemu kiukweli sikuwahi kusikia kwamba alikuwa na tukio labda kuna kesi ya wizi au kuna nini. Hapana, matukio ambayo yalikuwa yanatokea ni ya kawaida sana, ambaye ni ya kifamilia, ya mke na mme, ambaye ndani ya nyumba hivi vitu ni kawaida sana kwa ajili ya kutokea. Na nafikiri kama mtakumbuka, mlishawahi kuripotiwa EBONY kwamba kuna tukio limetokea, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ndio vile vitu ambavyo vile vidogo vidogo ambavyo vilikuwa
Vya
Vinafanya
vinaweza vya
kawaida.
watu ndani.
kawaida kwa familia ndani huwa vinatokea, lakini kwamba kwa matukio kwamba ni mwizi amekamatwa labda na wizi na kitu cha wizi amefanyiwa hivi,
Au labda ulishapokea kesi zake nyingi za tabia hiyo za uhalifu.
Za uhalifu labda au anagombana na watu.
kesi ya uhalifu ya Mvikilwa sijawahi kuipokea, na ndio maana hata wakati nimefika eneo la tukio aliniambia mwenyekiti, wamesema mimi ni mwizi, mimi sio mwizi, na hata huyo kuku wamemleta wao, kwa sababu nikuta kuna kuku mmoja yupo pale ndani ni mweupe hivi, akasema hata huyo kuku wamemleta wao, mimi sijaiba. Kwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nathibitisha sijawahi kupokea tukio la wizi la
Marehemu.
ndio.
Nini cha kuwashauri wananchi, mwenyekiti?
Ushauri wangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ninaomba tukio lolote ambalo linakuwa linatokea, mwananchi haruhusiwi kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu utakavyokuwa umemuua mtu, kwanza umemharibia yeye maisha yake, maana umeharibia maisha mazima ya familia yake, lakini pia sio yule tu uliyemuua, hata wewe pia unakuwa umejaribia maisha yako, kwa sababu mpaka sasa hivi unakuwa unaishi kama digidigi, nyumbani haupo, huko haupo, kwa unakuwa ueleweki. Kwa ushauri wangu mimi, ninaomba usijichukulie sheria mkononi ya kuua mtu, na sio kuua tu, hata kupiga. Nenda kwenye sheria.
Lakini mimi mwenyekiti, nikupongeze kwanza kwa shughuli kubwa ambayo unafanya, na Kituli inaonekana kama ina hekaheka nyingi, ina matukio ya hapa na pale.
Kazi unayoifanya ina matukio sana.
Hilo kwanza unalizungumziaje kwanza?
Ninaweza nikasema matukio na heka heka kwenye sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu inakuwa ni kawaida, lakini kwa tukio ambalo limetokea la leo ndio naweza nikasema labda ni tukio la kwanza toka nimeanza uwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, na sasa hivi nahitimisha miaka yangu 5. Hili ni tukio inawezekana likawa ndio la kufungua mwaka, la kufungua hiyo miaka 5 yangu, na pia la kufunga miaka yangu 5. Sijawahi kuwa na tukio zito kama hili. Hili ni tukio zito kidogo kwa mtaa wa kwangu. Matukio mengine ya kawaida sana, mke na mke kugombana, kupigana, kwa sababu hata glasi zikiwa kwenye kabati lazima zigombane, ambavyo ni vitu vya kawaida, lakini sio tukio kama la leo. La leo kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hapana, kwa sababu hata nilivyofika eneo la tukio, niseme ule ukweli, nilifika nikasema au kuna kitu kimefanyika. Ni bora ukasema mtu akulipe kama ni kuku. Kwa tukio la leo ni bora ukasema mtu akulipe. Sema mtu akulipe, lakini sio kufanya kitendo cha kinyama kama kilichofanyika leo. Kiukweli ni hapana, ni hapana, ni hapana, na nalaani kabisa hicho kitendo cha leo ni hapana. Kwa sababu nani huyo Mvikilwa amelalamika kiasi kwamba amekufa kwa mateso makali, amekufa kwa maumivu makali, kiasi kwamba hata kama ingekuwa aliiba angesema ni kweli niliiba, nilipeleka sehemu fulani. Lakini mpaka mauti unamkuta pale analalamika, anasema kiukweli kuku huyo mnemuona nimeletewa ndani kwangu, nilikuwa nimelala mwenyekiti, na anaonyesha kabisa mwenyekiti amenikuta chumbani kwangu, na ukiangalia ni kweli yuko chumbani kwake. Waandishi wa habari mnaweza mkathibitisha kwamba yule alikuwa ni mwizi, yuko chumbani kwake. Naomba nisiseme kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba alikuwa ni mwizi, ninakataa.
Shukrani. Sisi tunatoa pole pia kwenu.
Asante sana.
Poleni sana.